Kwa ujumla niseme tu kwamba watu wengine wanaweza kusema kwamba sasa wewe unaingia kwenye utumishi na wewe sio mchungaji. Maana kuna wengine wanaangalia katika hali tu ya kawaida kwamba wewe sio mchungaji na tujaona kwamba umeenda chuoni. Siku hizi kuna kusoma kwa njia ya mtandao, distance learning. Mtu unaweza ukasoma kwa namna hiyo. Kuna vyuo vikuu huria viko maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nimesoma chuo cha theolojia na nimehitimu bachelor degree ya theolojia. Kwa hiyo nimesoma chuo kikuu huria kinaitwa All Nations Christian Church International University, ambao box lake au PO box ni 19 85 Amarillo, manake Texas manake USA, ni Marekani. Kwa hiyo nimesoma, nina cheti changu cha theolojia ambacho sasa kinanipa tiketi ya kusajili kanisa na kusimamia kanisa kama mchungaji anayetambulika kisheria. Na tarehe 29, tarehe 24 mwezi wa 3 2023 tulikuwa na mahafali ya kuhitimu masomo ya theolojia ngazi ya bachelor degree. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakabidhiwa cheti na nimepiga picha baadhi, mojawapo ni kama hii hapa. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu ambavyo vinaenda taratibu, vinaenda vinafunguka taratibu, hatua kwa hatua, na katiba, rasimu ya katiba ya kanisa tayari ipo na ipo kwa wanasheria, inapitishwa, na kanisa litasajiliwa kisheria na litafanya kazi kisheria kama makanisa mengine yote ambayo yapo ya FPCT, TAG, EAGT, Sabato na makanisa mengine mengine. Kwa hiyo cheti kitakachotolewa hakina tofauti na makanisa mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba Roho Mtakatifu amenipa jambo hili sio katika kupingana na makanisa mengine, ni katika kuongeza nguvu katika kuongeza nguvu ya Injili. Na Roho Mtakatifu amenipeleka shule, amenifundisha mambo mengi sana. Ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana, mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2022, kuanzia tarehe 18 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka 2022, Roho Mtakatifu alinipeleka kozi inaitwa kozi ya Roho Mtakatifu. Nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akanifundisha mambo mengi sana ambayo mambo hayo yanapaswa kanisa liyajue, na baadaye nitafundisha masomo hayo. Lakini zaidi Roho Mtakatifu alinifundisha jinsi ya kuandika nyaraka za kiroho. Namba moja, utaratibu wa kuandika nyaraka za kiroho. Akaniambia unapoandika nyaraka za kiroho kuna utaratibu wake. Utaandika hivi kwamba kwanza, kabla ya kuandika nyaraka za kiroho, akaniambia unapoandika ujumbe wa kiroho, maanake jambo la kwanza ujiulize una sababu gani ya kuandika ujumbe huo wa kiroho. Maanake unaandaa somo au ujumbe au kitabu. Na namba mbili, hicho unachokiandika unakipeleka wapi? Alafu unataka nini unapokipeleka kwa hao watu au mahali utakapokipeleka kwa hao watu walengwa, unataka kitu gani?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba watu wanapoandika maanake wanataka kurekebisha jambo fulani. Kwa hiyo kwamba unataka kurekebisha jambo fulani, kwa mfano labda unaandika labda swala la maombi. Kwa hiyo maombi unayapeleka wapi? Maanake unayapeleka kanisani kufundisha somo la maombi. Ukija wafundisha maombi unataka nini? Maanake unataka waombe sawa sawa. Wakiomba sawa sawa utapata nini? Maanake unapata matokeo yanayotakiwa au matokeo yanayostahili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amenifundisha kuandika vitabu, kuandika jumbe. Na anasema unapoandika jumbe za kiroho uzingatie vitu hivi. Unasema ninawaandikieni watu wangu mlio katika mji huu, mji fulani. Unataja mji huo. Alafu kipengele kingine, kuandika nyaraka za kikanisa. Na kuandikieni enyi watu mnayekaa katika mji huu, Bwana anakutaka ufanye mambo haya. Sasa Roho Mtakatifu sasa unaandika vitu, unaandika vile vitu ambavyo unataka wafanye, maana unasema sasa nitafanya hivi tena. Na Roho Mtakatifu anakuambia peleka vitu hivyo mahali fulani. Sasa utawaambia unapeleka, utawaambia sasa unapeleka wapi. Kwa hiyo nimepewa maelekezo ya kutosha jinsi ya kuandika nyaraka za kiroho, nyaraka za kanisa. Pia Roho Mtakatifu anasema unaweza kusema kwamba mimi ni mwandishi na nimeandika vitu hivi na ninaandika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nimeambiwa niandike hivi. Kwa hiyo unaandika vile vitu ambavyo unataka watu wafanye. Jambo lingine, kipengele kingine, kuandika nyaraka za kanisa. Roho wa Bwana asema, nimeona katika roho kwamba kuna watu wameandikiwa kwamba wamesema na Mungu, nao ni hawa hapa. Sasa Roho Mtakatifu alinipa kuandika kitabu kinaitwa Mito ya Baraka. Ni kitabu lakini anaita kitabu lakini si kitabu kwamba ni kikubwa sana, manake ni ujumbe. Sasa hapa nilipewa kufanya utafiti juu ya watumishi 9 wenye makanisa makubwa, kwamba nimuulize moja moja kwamba aliitwaje na Mungu. Sasa kwenye utangulizi wake nitaandika kwamba watakaponieleza kwamba huyu atasema labda niliota, huyu atasema labda nilitokewa na malaika. Kwa hiyo nikiandika ripoti ya kila mmoja kwenye utangulizi nitasema Roho wa Bwana asema, nimeona katika roho kwamba kuna watu wameandikiwa kwamba wamesema na Mungu, nao ni hawa hapa. Au naweza nikasema kwamba Roho wa Bwana asema, nimeona watu wameandikiwa kwa sababu wameonekana wamefanya mambo haya. Au naweza nikaandika, yani hilo sasa tayari nimesha katika swala la utafiti, maanake sentensi hizo mbili zinaweza kufaa kuandikia wale watu uliowafanyia utafiti wa kiroho. Jambo lingine anasema, nimewaandikieni ninyi watu mnayekaa katika mji huu, maanake wanautaja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amesema kwamba huduma hii itatembea na usemi, maanake utakuwa unawaonya watu, utakuwa unawaonya watu wa mahali mahali. Kwa hiyo unawaandikia kwamba ninawaandikieni ninyi watu mnayekaa katika mji huu. Kama ni mji wa Singida, nasema ninawaandikieni ninyi watu mnayekaa katika mji wa Singida kwamba Bwana anasema mfanye mambo haya au mrekebishe mambo haya. Jambo lingine, ninawaandikieni ninyi ninawaandikieni ninyi ninayoyatoa katika roho. Ninawaandikieni ninyi ninayoyatoa katika roho. Maanake hayo yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unawaandikia watu, unawataja vile vitu ambavyo unawaandikia. Jambo lingine, nimeandika mimi na nimeambiwa niwaandikieni. Kwa hiyo vitu hivi sivifanyi kama mwenda wazimu.
Sivifanyi kama mtu aliyechanganyikiwa. Maana kuna wengine wasema huyu kavurugwa, huyu kachanganyikiwa, huyu hatumpi ushirikiano, huyu hatufanyi kazi naye. Mimi nimepewa maelekezo ya kutosha kwa Mungu. Roho Mtakatifu amenipa maelekezo ya kutosha, amenipa nyaraka za kutosha za kutenda kazi, na amenifundisha masomo mengi. Na hayo masomo anasema, ninapokupa jambo, ninapokupa somo, sikupi tu ili mradi nimekupa. Ninapokupa somo, manake kwamba hilo somo liwafikie watu. Kazi hiyo sio ya kwako, ni kazi ya watu. Usiharibu hiyo kazi. Roho Mtakatifu ananiambia, nimekupa vitu hivyo, usiharibu kazi hiyo, ni kazi ya watu. Wewe ni balozi tu, wewe ni mwakilishi tu. Kwa hiyo itie nguvu hiyo kazi iwafikie watu. Kanisa lijue linaandikiwa nini, au Mungu anasema nini, au Roho Mtakatifu anasema nini, au Yesu Kristo anasema nini na kizazi hichi au na kizazi hiki. Si mambo tu ya kusema sema tu kwamba labda pengine huyu mtu anajiinua, pengine anatafuta ukubwa, au anatafuta sijui apate pesa, au apate utajiri, au afanye nini, au awe maarufu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu juu ya kanisa tulilo nalo, juu ya wanadamu wanaoishi katika uso wa nchi au katika uso wa dunia hii. Mungu wa mbinguni na akubariki.
Baba.